Abagile. Geukie mwingine mwambie Yesu abagile wewe. Alafu piga makofi mengi kwa Yesu. Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala. Ubagile, ubagile. Sasa nione yale makofi ya juu tumsifu huyu Bwana. Na vile vigelegele vya Kinyakyusa sasa.
Chukua kitambaa, kuna miti pale, kila mtu awe na mti, tawi la mti. Haleluya! Chukua tawi la mti, kata mikaratusi ile pale, kila mtu awe na kitu mkononi. Kama umekaa chini, simama tumsifu Bwana. Haleluya! Watakatifu ndio wanamsifu Mungu. Ukiona mtu anakaa, ujue ndani yake kuna shida. Haleluya! Wangapi wana matawi ya mti tayari? Na mimi naomba tawi moja la mti. Na mimi naomba tawi moja, tawi moja la mti. Tunataka leo tumsifu Bwana. Haleluya! Wote tunakuja hapa chini hapa hapa. Wote kutoka kule, njoni njoni hapa chini. Tokeni kwenye jukwaa huko, njoni hapa chini. Yesu, leo ni siku ya kukuabudu na kukusifu. Inua tu matawi yako juu. Inua tu matawi juu. Ya. Treatment. Wote wote. Fanya tu namna hii. Ndiwe Jehova, twakutukuza. Oh, ndiwe Jehova, twakutukuza. Haleluya.
Kidogo ndani ondoa. Mwinue tu Yesu mikono yako juu. Ukiweza kufumba na macho yako fumba. Mungu sio kwa kufanyia mizaha. Maandiko yanasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani penye mizaha. Ondoa kabisa mzaha kwenye moyo wako. Ni Mungu wa kuabudiwa. Randebe usakaranari. Baba, tunakuabudu peke yako. Wachungaji wameacha vyeo vyao, wainjilisti wametupa chini vyeo vyao, wanakuinulia wewe utukufu. Watu na elimu zao wameacha elimu zao, wanakuabudu wewe. Wengine wameacha biashara zao, wanakuabudu wewe. Wengine wameacha wake zao na waume zao, tunakuabudu wewe Bwana. Oh, Baba Yesu, tunakupa sifa za mioyo yetu. Peke yako unastahili, peke yako ni mwema. Shanarabasekekeria. Mwambie Bwana, twakuabudu Bwana Yesu, twakutukuza, twakuinua Mfalme, tena twakubariki Bwana. Inua tu sauti yako. Bwana, twakuabudu, wastahili, twakuinua. Ongeza sauti yako kwa Bwana. Tena twakutukuza, anariandebuza, twakubariki. Rudia tena maneno, mwambie Bwana Yesu, twakuabudu wewe Mfalme, twakuinua juu sana, wewe ni mtakatifu peke yako, twakutukuza Bwana, Wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo wanadamu, unatoa faraja. Haleluya. Faraja yako ni zaidi ya faraja ya mke. Unafanya mambo wanadamu hawezi. Unatoa faraja, hakuna wezaye kutoa tena. Yesu haufananishwi, haufananishwi, uko peke yako Mfalme, haufananishwi, wewe haulinganishwi. Ee Bwana, unatawala mioyoni mwetu Bwana. Ee Mungu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama. Yesu wewe, twainua mikono yetu, tunakuabudu, tunainama, tunainuka Yesu, twainua mikono, tunakuabudu. Hey! Mwambie Yesu, Yesu wastahili heshima. Usishangae kumwabudu Bwana. Ah! Hey! Yesu wastahili heshima. Mwambie tena. Ah! Hey! Wastahili mwana kondoo wa Mungu Yesu. Heshima. Anza kumwambia tunastahili Bwana. Inua sauti yako mwabudu Bwana. Inua maneno yako mbele za Bwana. Mwambie Yesu unastahili. Tunaungana na malaika mbinguni na maserafi na makerubi. Tumeona matendo yako ya ajabu. Tumekuona ukituhudumia jana leo. Tunakupa heshima ya Bwana. Heshima ni zako, utukufu ni wako. Wastahili Yesu, wastahili Bwana. Peke yako ni Mungu, hakuna kama wewe. Kandarabashakata. Wangapi wanamuelewa Bwana? Wangapi wanamuelewa Mungu anayestahili heshima? Baba, tunakupa ibada zetu. Pokea heshima Bwana, pokea utukufu Mungu wetu, pokea ibada zetu. Sijaona Mungu akulinganishwa na wewe, sijaona Mungu akufananishwa na wewe.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Uwezaye kutufariji kwenye dhiki zetu,
uweza wako na nguvu zako
uwezaye kufuta maneno mabaya ya adui zetu,
Roho wako kwa neema
uwezaye kubariki na kuinua ni wewe.
Baba, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Roho Mtakatifu, tena tuongoze katika saa hii tunaposikia neno lako katika jina la Yesu. Amen, amen. Mpe Yesu shangwe, mpe Yesu shangwe, mpe Yesu shangwe.
Tena haleluya milele. Basi karibu, kaa kwenye utulivu nipate kusoma maandiko matakatifu. Wote tukakae sehemu moja, wapendwa, tuweze kusikia neno la uzima. Karibu sana, karibishe jirani yako tena, mwambie karibu mezani pa Bwana. Haleluya. Tunamshukuru Yesu wa neema. Huduma hii iko kwenye YouTube channel na kukumbusha tena, karibu kwenye YouTube channel kwa jina la Elimlinzi Mbise, basi utaipata kwenye YouTube na huduma nyingine zipo hapo. Unaandika tu Elimlinzi Mbise utaipata. Kumbuka kusubscribe ukishaingia ili uendelee kutupata mara nyingi nyingi kila tunapoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Neno la uzima nalisoma katika Ufunuo sura ile ya 3, nitaanzia mstari ule wa 3. Neno la uzima, neno la Mungu wetu, neno lenye mafunuo. Ufunuo sura ya 3 naanzia mstari wa 3. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Tungeweka utulivu, naona watu wengi wanapita, tuliheshimuni neno la Mungu. Tungeweka utulivu sehemu moja. Ninaanza tena kusoma. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Mstari ule wa 4. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amina. Amen. Haleluya. Tunaendelea na maandiko matakatifu yanayotupa kumjua Mungu, kumfahamu, kumuona. Katika Ufunuo nilisema ni ufunuo wa Yesu Kristo unaopitia kwa Yohana ambao unapelekwa kwa njia ya malaika, naye anawaeleza watu kanisa la Sardi, watu wa Sardi naelezwa, watu wa Laodikia na mengine na mengine. Yako makanisa 7 yanayoelezwa hapa, na maandiko haya yanaeleza kitu cha kipekee. Na sasa nitaomba nisome pia kwenye Isaya ili baadaye uweze kuelewa vizuri kwa habari ya vazi. Haleluya. Isaya sura ile ya 60. Nasoma Isaya 60 na mstari ule wa 10 na wa 11, anasema hivi: nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu. Haleluya. Amenifunikiza vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Amina. Haleluya. Vazi la haki, vazi la wokovu, vazi la haki, vazi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Habari njema iliyoko hapa inasema kwa habari ya watu wachache walio na mavazi, au anasema watu wachache wanaonekana wamestahili, na wamestahili kwa sababu wanalo vazi. Lakini watu hao wanatajwa kwa sifa moja ambayo vazi lao halikutiwa uchafu, halikutiwa unajisi, halikuchafuliwa. Na jicho la Bwana, hapo utagundua jicho la Bwana linawatazama aina ya watu ambao hawakutia vazi lao chafu, bali walilitunza vazi lao, walijiheshimu, walijitunza mbele za Bwana, wakatembea katika usafi, katika utakatifu kwenye dunia, hawakukubali kuchafuliwa.
Jicho la Bwana linawatazama na Bwana anasema hao wamestahili. Kwa nini wamestahili? Kwa sababu hawakuyatia mavazi yao chafu. Anasema unao watu ambao wamestahili, wamestahili kwa sababu mavazi yao sio machafu, bali mavazi yao yako safi kabisa, hayakutiwa unajisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mavazi yao yalibaki kuwa safi siku zote, hayakupakwa uchafu wowote katika ulimwengu. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Yesu lisifiwe. Haleluya. Anasema basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi unavyoenenda sasa. Kumbuka jinsi ulivyoanza, kumbuka jinsi unavyoenenda. Angalia ulipotoka na ulipo sasa, kwa lugha rahisi. Angalia ulikotoka, kumbuka ulikotoka na ulipo sasa. Yaani si ulipotoka katika lingine lolote, ila katika yale maisha ya wokovu uliyoyapokea, yatazame vile ulivyompokea Bwana na unavyoishi sasa, vile ulikovikwa na vile sasa unavyoendelea. Lile vazi ulilovikwa, je, lile vazi liko vile au limechafuka? Tunarudi kwenye Isaya. Anasema nitafurahi sana katika Bwana nafsi yangu, kwa sababu Bwana amenivika vazi la haki, vazi la wokovu, vazi la haki. Haki ni vazi, wokovu ni vazi, haki ni vazi, wokovu ni vazi, utakatifu. Haleluya! Maisha ya mwana wa Mungu yanatakiwa kuwa ni maisha ya haki, maisha yaliyojaa wokovu, vazi la haki na vazi la wokovu. Asifiwe Yesu. Haleluya. Kwa hiyo anatuambia tukumbuke na tukatubu. Anataja habari ya kutubu. Anasema kumbuka jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, anachukua mfano wa vile mtu anavyoweza kuja kwa uvamizi akavamia. Tutakuwa tunanyima kwaya kuimba sasa, kwa sababu kila wakiimba wanaondoka. Si kwa nini wanatuachia mahubiri? Haleluya. Hii inakwaza kabisa. Kesho kwaya zote hazitaimba, tutabaki hivyo hivyo. Haleluya. Tulisema wakati wa mahubiri si wa kuondoka. Tunaona wengi sana wameondoka. Hii inaumiza, inakwaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukazuia kwaya tu kuimba, tukaimba wenyewe basi. Asifiwe Bwana. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Anasema kuna watu wachache. Sasa kinachotupa hapa kufikiri sana na kuogopa, anasema ni watu wachache. Anasema watu wachache. Hapa ndipo tunatakiwa tutetemeke, tuwaze, tufikiri, tuchunguze, tujikague. Mtikise jirani yako mwambie jikague. Haleluya. Haleluya. Anasema unayo majina machache, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao chafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ndipo penye kutafakari mno. Hapa panagusa moyo kweli kweli. Anasema hizi ni nyakati zinazokuja mbele. Anasema naona watu wachache, watu wachache, sio wengi, ambao ndio wanaofaa, ndio wanaostahili, ndio wanaohesabiwa kwamba wamestahili kwenda. Na anasema hao wamestahili kwenda pamoja na mimi. Hapo ni huzuni, hapo ni huzuni. Kwa nini wawe wachache? Hapo ni kutafakari kwa ndani zaidi. Haleluya wateule, haleluya wapendwa. Naomba tuende tena kwenye Luka 22. Hebu niangalie tena Luka 22, alafu nitarudi kwenye Ufunuo. Luka 22, nianzie mstari ule wa 10 kwa sababu ya muda. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Sema akatekewa. Mstari wa 13. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Angalia mstari ule unaomalizia. Kwa maana waitao ni wengi, bali wateule ni wachache. Waitao ni wengi, lakini wateule Ndio hii unaweza ukashangaa hapo.
wachache.
Unaona tulianza ibada wengi, wengine wamekimbia. Kesho kwaya yote haimbi hapo. Kwaya zote hazitaimba tena. Haleluya. Mnanishangaa. Ndio hivyo hivyo, hiyo imepita hiyo. Waitao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Yesu akishuka hapa, walioanza ibada wengine hawapo, wengine wapo. Maana wengine watanyakuliwa, wengine wanabaki. Ndio hivyo hivyo inakuja. Yaani hivi hivi kiutani utani, ndio hivyo hivyo mambo yanakwenda. Wengine wataachwa, wengine wako shambani, wengine wako kwenye ibada. Wengine watanyakuliwa, wengine wataachwa. Anasema waitao ni wengi, wateule ni wachache. Anasema habari ya vazi. Anasema hii ni habari ukianzia kule chini, anasema Yesu akajibu akamwambia tena kwa mithali akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi, alafu akafanya hiyo karamu, akaita watu, na baada ya watu kuja wakajikusanya, kila mmoja akaenda na vazi lake. Lakini anakuja kuonekana mtu ambaye hana vazi katika hii sherehe, anaonekana hana vazi katika hii sherehe. Na ndipo anaulizwa, rafiki, uliingiaje humu na huna vazi? Akaambiwa, kamata huyo, funga, tupa katika giza la nje. Huyo ni Bwana mwenyewe, sio mimi. Usiniangalie vibaya, usijisikie vibaya, ni Bwana mwenyewe anasema hapa. Akasema, kamata huyo, funga huyo, haya, tupa kwenye giza la nje. Anasema kwa sababu waitao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Waitao ni wengi, wateule. Hapo tunarudi kule kwenye Ufunuo sasa, anaposema lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao chafu, nao wamestahili kwenda pamoja nami, kwa sababu hawakutia mavazi yao chafu. Haleluya, vijana wazuri wa Yesu, Bwana wabariki sana. Njoo kwenye mkutano rafiki, usipite tu, usipite tu. Yesu anakuona, unajua yuko mbinguni anakuona. Na siku ya mwisho sijui utajibu nini. Ulikuwa unapita tu kama bosi kwenye mkutano, neno linahubiriwa. Njoo, njoo kwa Yesu, kijana mzuri, umepewa nguvu, kaa kwa Bwana. Kwa sababu nasikitika sana, kijana anaimba vizuri hapa alafu anakimbia mahubiri. Hapo hatuwapi tena kuimba tena. Bahati nzuri siku ya kesho ingekuwa ni zimebakia siku 5 tungesema hakuna tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Waitao ni wengi, wateule ni wachache. Anasema una majina machache. Tunasimama hapo kwenye uchache. Sasa lazima mimi na wewe tutafakari. Hawa wachache, wewe na mimi tumo? Muulize jirani yako umo? Muulize kwenye hawa wachache umo? Muulize wewe umo? Anasema kuna watu wachache wanaonekana wamestahili, kuna watu wachache wanaonekana ambao wamefaa, na hawa walio wanaonekana wamefaa ni kwa sababu wanalo vazi. Wanalo vazi. Kuna vazi la haki, kuna vazi la utakatifu, kuna vazi la wokovu, kuna vazi la haki. Vazi la utakatifu. Anasema watu hawa ni wachache wanaotakiwa kwenda.
Hapa tunajifunza, hapa tunaona Mungu anataka watu ambao wamejitunza nafsi zao, wametunza miili yao, wametunza kile walichokabidhiwa na Bwana, wanatembea katika maisha ya wokovu, maisha ya usafi, maisha ya utakaso, watu ambao wamejitunza nyumbani mwa Bwana. Haleluya, kijana mzuri. Haleluya, wateule wa Bwana Yesu. Jitunze kwa Bwana. Tunza usichana wako, tunza uvulana wako, tunza ujana wako, tunza Ukristo wako, tunza imani yako, linda imani yako. Katika Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Haleluya! Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kuna watu wanalinda biashara zao, kuna watu wanalinda mashamba yao, kuna watu wanalinda wake zao sana, kuna watu wanalinda waume zao sana, mpaka wanachukua madawa wanaweka kwenye maji ili wasiwaache. Oh, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Chunga sana kile ulichopewa na Bwana kuliko chochote unachochunga, kuliko pesa, kuliko utajiri, kuliko mali. Chunga sana, linda sana, tunza sana. Tunza sana maisha ya wokovu, tunza sana kile ulichopewa, ile haki uliyopewa na Bwana, lile vazi la haki, lile vazi la wokovu. Tunza, tunza. Mtikise jirani, mwambie tunza, tunza, tunza. Haleluya, haleluya. Mwambie tunza. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tunza, tunza. Anasema wamestahili, wamestahili, wamestahili watu wachache. Narudi tena kukwambia katika mahali pa kutafakari sana katika sura ya 3 ni hapa anaposema kuna wachache wanaoonekana kwenye macho ya Bwana kwamba wamestahili kwenda, kwamba wamestahili kwenda. Jiulize kwenye hao wachache humo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini jambo lingine la kutafakari ni je, vazi lipo? Vazi unalo? Angalia usije kawa kama yule aliyeonekana ana vazi akaambiwa, haya wewe uliingiaje humu? Tena anaitwa na rafiki kabisa. Rafiki, uliingiaje humu na una vazi? Hakikisha unalo vazi. Yaani una maisha yanayotenda haki, maisha ambayo hautendi dhuluma, unatenda haki, maisha ambayo yamejaa Roho wa Bwana, maisha ambayo yanatenda mapenzi ya Mungu. Wewe ni mtu unayetenda mapenzi ya Bwana, ni mtu uliyekaa nyumbani mwa Bwana siku zote, umejitunza katika Bwana. Haleluya. Na kusihi katika jina la Yesu, kijana, usiruhusu mwili wako ukachafuliwa, usiruhusu mwili wako ukachafuliwa, usiruhusu roho yako ikaguswaguswa, usiruhusu maisha yako yakaguswaguswa, usiruhusu maisha yako yakawa ni maisha ya kutumikishwa na uovu. Usitumikishe mwili wako kwenye dhambi. Hakikisha umetunza mwili wako katika Yesu Bwana. Hakikisha umetunza mwili wako katika Mwokozi Yesu. Hakikisha maisha yako yanatembea katika Bwana. Hakikisha mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anasema katika Warumi 12, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, sadaka. Mwili wako uwe sadaka mtoto, mwili wako uwe sadaka baba, mwili wako uwe dhabihu kwa Bwana. Mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la kuguswaguswa. Mwambie usiniguseguse. Haleluya. Kijana mzuri, mwambie usiniguseguse dada. Na dada unamwambia kaka usiniguseguse. Dada mwambie usiniguseguse. Haleluya. Haleluya. Mwambie usinitomase tomase. Kijana usitomaswe tomaswe. Usigusweguswe. Jilinde katika Bwana. Jitunze katika Bwana. Tembea katika Bwana. Vikwa vazi. Onekana katika weupe, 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 weupe. Haleluya. Haleluya. Oh, kaa nyumbani mwa Bwana. Kuna uzuri kwa Bwana, kuna furaha kwa Bwana, kuna uzima kwa Bwana, kuna ushindi katika Bwana. Anasema wachache wamestahili, wametunza mavazi yao. Tunza na wewe utakwenda. Haleluya. Anasema kingine pale, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe.
Mstari wa 5, atavikwa mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Hakikisha jina lako limeandikwa. Mama unayepita barabarani, hakikisha jina lako limeandikwa. Hakikisha jina lako limeandikwa. Mama, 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 hakikisha jina lako limeandikwa. Hakikisha jina lako limeandikwa. Hakikisha jina lako limeandikwa baba. Hakikisha jina lako limeandikwa. Haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu mapepo yameondoka na ishara na miujiza zilizotendeka. Anasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Kwa hiyo tuwe na uhakika jina lipo. Haleluya. Kuna kitabu cha hukumu na kitabu cha uzima. Sasa jina lako liwe kwenye kitabu cha uzima. Ndicho anachokisema hapa. Anasema yeye ashindaye shinda na zaidi ya kushinda. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya, kijana wa langoni. Hakikisha tunayaweza mambo yote, tunaweza kuishinda dhambi kwa yeye anayetutia nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatusaidia kuishinda dhambi. Kwa hiyo tuhakikishe tunaye Roho wa Bwana, tunatembea na Roho Mtakatifu, kwa sababu miili yetu imeitwa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo miili hii ikaliwe na Roho Mtakatifu, isikaliwe na roho nyingine yoyote ya uovu, isikaliwe na kitu kingine. Tusiingize vitu vingine kwenye miili yetu. Tuhakikishe tunajilinda, tunajilinda, tunajitunza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha umejilinda katika kuvaa, katika kula, katika kusikia, katika kupokea, katika kutoa, katika yote. Jilinde, kwa sababu adui ameandaa maajenti wa kurusha uchafu, wanarusha uchafu, wanarusha uchafu. Angalia, madoa yanarushwa, madoa yanarushwa, na vazi lako ni nyeupe. Ukikaa vibaya kidogo tu, matope yakirukia, umechafuka. Jilinde na matope, jilinde na matope, jilinde na unajisi, jilinde na uongo, jilinde na fitina, jilinde na chuki. Jiepushe na ubaya, jiepushe na mawazo mabaya. Mawazo yako yawe safi mbele za Bwana. Unawaza nini juu ya Bwana? Tupungiane mkono, haleluya. Unawaza nini juu ya Bwana? Haleluya. Mawazo yanaweza kukutengenezea maisha, mawazo yanaweza kukuharibia maisha. Anasema majina yameandikwa. Hakikisha jina lako limo. Jina lako limo. Unapata uhakika hapa hapa, kwa sababu kuokoka sio baadaye, kuokoka ni sasa. Sasa anasema saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Sasa anasema Mungu ametupa neema, tuitumie neema tuliyopewa vizuri, wapendwa. Haleluya. Tumia neema uliopewa vizuri. Tumia neema uliopewa vizuri. Tuitumie vizuri. Anasema tutavikwa, tutavikwa, tutavikwa vazi la haki, vazi la wokovu, vazi la haki, vazi la wokovu. Haleluya. Vikwa, vikwa. Angalia usije ukawa ni mmoja wapo ambao hawana vazi. Hapa anasema yeye ashindaye. Narudi tena hapo, ushindi tunaweza kupata. Mungu anajua kama yako majaribu mengi kwenye dunia hii, anajua kuna pilika pilika nyingi, kuna msongamano wa namna mbalimbali, na yeye yuko tayari kutusaidia, kwa sababu anasema waliochoka Bwana atawapa nguvu mpya. Umechoshwa na nini? Bwana yuko tayari kukurudishia nguvu, nguvu za rohoni, nguvu za mwilini. Safari iendelee, safari iendelee. Yule mpendwa akaambiwa inuka ule, safari bado inaendelea. Inuka ule, safari bado inaendelea. Kula chakula cha Bwana, kula chakula cha Roho, kula neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Labda nikupe siri kwa nini ninasikia sana kukwazika na kufadhaika na kuumia moyoni napoona mtu anakosa neno la Mungu, anaimba tu alafu anakimbia. Katika Ezekiel anaambiwa mwanadamu, kula, kula gombo, kula neno, shiba neno. Yaani bora tusifanye vingine vyote, lakini neno la Mungu liwe ndani. Haleluya. Kwa sababu anasema kula neno, shiba. Tunahitaji chakula. Unaona ng'ombe, kula, shiba, safari ni ndefu.
Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni chakula cha roho. Neno la Mungu ni upanga, ni nguvu, ndio nguvu yetu ya kuendea. Sijasema mengine sio sawa, lakini anasema kula chakula, shiba. Usiposhiba utashibishwa vyakula vingine, utashibishwa matango pori. Haleluya! Usiposhiba neno la Mungu utashibishwa mavitu ya dunia, utashibishwa uongo, utashibishwa usuda, utashibishwa umbea, utashibishwa uchawi, utalishwa vyakula vya ovyo usiku kwenye ndoto, utafanyiwa mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo linda, jilinde, shiba neno. Ukishiba neno, maneno ya watu yakija yanagonga mwamba, yanarudi. Haleluya, haleluya! Ukiwa umeshiba neno la Mungu, maneno mengine yakija yanagonga mwamba, yanarudi, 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 kwa sababu umeshiba neno. Haleluya! Kama mtoto wako hajashiba chakula nyumbani, ataenda kudoea doea huko na huko, kwa sababu hakushiba chakula pale. Na watoto wa Yesu wasipokula wakashiba neno, wataenda kudoea doea huko na huko, na utashibishwa matango pori, utashibishwa uongo, utashibishwa uovu, utashibishwa uharibifu. Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Shiba neno. Anasema yeye ashindaye. Tunawezaje kushinda ulimwengu? Tushibe neno, tujazwe neno na imani ya Yesu Kristo, tunaweza kushinda. Yeye ashindaye atavikwa, yeye ashindaye atavikwa, yeye ashindaye atavikwa, yeye ashindaye anavikwa. Tena jina lake linaandikwa, na Bwana anasema jina la mtu huyu halitafutwa. Majina yetu hayatafutwa, hayatafutwa katika kitabu cha uzima, hayatafutwa katika mbingu, hayataondolewa, kwa sababu tumestahili, tumestahilishwa na Bwana. Hatukujistahilisha, ila Bwana ametustahilisha, ametuwezesha kwa neema. Tumia neema ya Bwana Yesu vizuri, tembea katika neema ya Bwana, kaa ndani ya neema ya Bwana, usitoke kwenye neema. Tumepewa neema, tuitumie neema wapendwa. Haleluya! Tumia neema ya Bwana Yesu uliyopewa, itumie vizuri. Shiba neno, tembea na neno, acha kutembea na maneno. Mwambie jirani yako, acha maneno. Mwambie shikilia neno, mwambie shikilia neno la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho. Anakuja upesi, shika ulicho nacho, ng'ang'ania ulicho nacho. Anasema Yesu anasema nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu. Majina yetu Bwana atayakiri mbele za Bwana. Haleluya. Tena anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sikia, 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 sikia. Hapo Mungu anaendelea kusema nasi kila siku, kila siku. Usiwe asiyesikia, kuwa unayesikia, ulisikia, alafu unafanyia kazi ulichokisikia. Kitendee kazi chakula ulichokipokea. Leo ni siku ya 7 tangu tumekuja hapa, si ndio? Kesho ni siku ya 8. Haleluya. Umepewa chakula, Bwana ameachia chakula, ameachia chakula, hakikisha chakula hicho unakitendea kazi. Yeye ashindaye ndiye atakayevikwa, yeye ashindaye ndiye atakayevikwa, na jina limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, wala halitafutwa. Narudi tena kwa kijana kuambia kijana, jitunze, jilinde. Usiruhusu mwili wako ukavurugwa vurugwa. Usiruhusu imani yako ikachezewa chezewa. Usiruhusu maisha yako yakavurugwa vurugwa. Jitunze kwa Bwana. Amen. Haleluya, vijana wenzangu. Jitunze kwa Bwana, jitunze kwa Bwana. Kaa nyumbani mwa Bwana, kaa katika neno, kaa katika utakaso, ishi maisha ya kutakaswa, kujitakasa. Anasema tubu, kumbuka ulivyopokea, kumbuka jinsi ulivyosikia, kumbuka jinsi ulivyopokea. Enenda sasa katika mapenzi ya Mungu. Enenda sasa katika njia ya Bwana. Enenda sasa sawa sawa na neno lake. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Mstari wa pili akasema, uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Tulisikia jana hiyo. Uwe mwenye kukesha, uwe mtu wa kufuatilia mara kwa mara, mchana, usiku, asubuhi, Mtu ambaye unatafakari hekaluni mwa Bwana, unafikiri wema wa Bwana, unatafakari jinsi ya kumpendeza Bwana. Yaani jambo la kutusaidia tukiamka asubuhi, akili zetu, mawazo yetu, mioyo yetu na njia zetu, tuwaze jinsi ya kumpendeza Mungu, jinsi ya kumpendeza Bwana Yesu, jinsi ya kumtumikia. Leo namfurahishaje baba yangu? Tangu asubuhi mpaka sasa umemfurahishaje Bwana Yesu? Haleluya, haleluya. Mfurahishe Bwana Yesu, usifurahishe watu, usifurahishe watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema katika Mathayo 6, msifanye wema wenu mbele za watu. Naweza nikawahesabu waimbaji wa kwaya wakati mwingine ni kama wanaimba kufurahisha watu. Kwa sababu kwa nini wasionekane kuzingatia sana kile ambacho ni chenyewe kinatakiwa kwenye ibada? Pole sana wanakwaya. Pole. Haleluya. Kuna wanakwaya wanafanya ili wafurahishe watu. Wakishafurahisha watu wao hawana haja tena na mambo mengine. Wanakaa kando. Sasa tunamfurahisha, hatumfurahishi mtu hapa. Tunampendezesha Bwana, tunamfurahisha Bwana ili sisi tubarikiwe, ili tuendelee kuponywa, ili tuendelee kujengwa. Haleluya. Haleluya. Yesu anasema tusifanye wema mbele za watu, bali tufanye wema mbele za Baba wa mbinguni, na Baba wa mbinguni atakubariki. Ndio sababu akawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu majina yenu, msifurahi kwa sababu mmeona miujiza iliyotendeka na mambo makubwa. Ufurahi kwa sababu jina limeandikwa mbinguni. Amen. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa. Hakikisha, hakikisha, hakikisha jina lako limeandikwa. Hakikisha jina lako limeandikwa. Hakikisha kwamba wewe ni mmoja wapo. Mama unayepita barabarani, jina lako limeandikwa. Limeandikwa. Una uhakika gani? Kuja kwa Yesu. Haleluya! Uwe na uhakika jina limeandikwa. Asifiwe Bwana. Hakikisha jina limeandikwa. Haleluya! Hakikisha umo, umo, umo. Maana yake ndani ya dunia hii uhakika unaopata, yaani katika kutembea kwako na kuishi kwako, uhakika unaopata ndani ya moyo wako. Amani ya Kristo iwe juu yako. Amani ya Bwana Yesu itawale moyo wako. Hakikisha unasikia amani ya Roho Mtakatifu ndani yako, hapo unajikuta uko sawa sawa. Hakikisha unasikia sauti ya Bwana kwenye maisha yako. Hakikisha sio sauti yako unayosikia, bali ni sauti ya Roho Mtakatifu. Unatembea kwa sauti ya Roho Mtakatifu, unatembea katika hatua zako kwamba Bwana ndiye anayekuongoza, Bwana ndiye anayekufunulia, Bwana ndiye anayekuongoza. Yesu ndiye kiongozi wako, wala sio dunia, wala sio akili zako, wala sio moyo wako, wala sio kingine. Tunaongozwa na Bwana. Ongozwa na Yesu. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. La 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 la. Nitaongozwa na Bwana. Tusimame. La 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 la. Yesu rafiki wa heri.
Ninakumbuka Kalvari.
Twende tena, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, nakumbuka Kalvari. Tena tena, nitaongozwa
Na Bwana
usiku kucha na mchana.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka sema nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka
Tena
aniongoza popote, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri,
Usisahau hii. Waimbaji binafsi mlioko hapa, nyosha mkono. Wa bila binafsi, sio kwaya. Kesho mtaimba nyie na kwaya ya hapa basi. Wengine wakija watasikia neno tu. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwaya ya hapa, yani ya hapa mtaimba kama ni mtaimba nyimbo zote za kwaya nyingine. Kwaya ya Upendo?
Haijaondoka.
Aha, ile kwaya iliyopo itaimba. Kama imeondoka imeondoka. Asiyekuwepo na lake alipo. Haleluya. Haleluya. Wamemaliza vibaya. Lakini mtamaliza vizuri. Wale wanaohitaji kuokoka. Unahitaji kuokoka. Asante mtoto mzuri. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtoto. Unaona alivyonyosha mkono wake juu kabisa kwa kunyoka. Na huyo mwingine mpigie Yesu makofi. Asante. Anahitaji kuokoka mwingine au uliorudi nyuma kiokovu. Mwingine anahitaji kuokoka. Anahitaji kuokoka, usisite site. 1, 2, nahitaji kuokoka. 3. Twende tufanye sala hii. Tuseme, Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako kunifilia msalabani ili mimi nisipotee bali niokolewe.
Ee Bwana Yesu, shukuru kwa neema yako kunifilia msalabani ili mimi nisipotee bali niokolewe.
Naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako.
Naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako, naomba ukafute maovu yangu yote.
Naomba ukafute maovu yangu yote. Roho Mtakatifu wako anijaze sasa, nikae ndani ya wokovu tangu sasa na hata milele.
Roho Mtakatifu wako anijaze sasa, nikae ndani ya wokovu tangu sasa na hata milele.
Bwana Yesu, nakuomba jina langu liwemo kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, nakuomba jina langu liwe kwenye kitabu cha uzima.
Nimemkataa shetani na mambo yake yote.
Nimemkataa shetani na mambo yake yote.
Asante Yesu kwa kunibariki.
Asante Yesu kwa kunibariki.
Amen.
Amen.
Atukuzwe Bwana. Atukuzwe Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya hao waliookoka. Ninaomba wajazwe nguvu zako, wajazwe uwezo wako, watembee na wewe ndani yao. Wewe ukajaze, wewe ukatawale, wewe kamiliki katika jina la Yesu. Adui asiwaweze kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Kuna mtu usiku ulikuwa una mashambulizi, unashambuliwa usiku wakati umelala. Juzi, jana, nyosha mkono kama upo. Tunaingia kuomba kwa ajili ya wagonjwa wenye shida mbalimbali. Ulipata mashambulizi yoyote usiku? Mtoto mzuri, ulipata mashambulizi kwenye ndoto? Mpe maiki aeleze alichokipata kwenye ndoto usiku kwa ufupi tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naota nabadilika kuwa nyoka mkubwa.
Aha. Wazazi mnasikia? Rudia tena mtoto mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naota nabadilika kuwa nyoka mkubwa.
Mmesikia? Mmesikia mbilike au mpilike? Upilike. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mwingine ambaye umeota, kuna vitu umeota usiku. Mwingine tunataka tuingie kwenye maombi, tuwahi kuondoka, tujiandae na ibada ya kesho tena. Kuna mashambulizi unapata usiku. Tupate wimbo wa kuabudu tu.
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
Baba yetu, heshima zote,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, Mungu wetu, wa kupewa sifa,
Wakupewa sifa
Naweza kufunika macho
Yangu katika jina la Yesu. Ninakushukuru ee Baba kwa neema yako iliyo kuu sana. Ee Bwana Yesu, unitazame na mimi, ninakuomba na mimi nikawe mmoja wao, nikawe mmoja wao wanaovikwa vazi, walio na vazi, vazi jeupe likawepo, jina langu likawepo kwenye kitabu cha uzima. Usiniache ee Bwana, naomba unisemeshe, useme na mimi tena. Roho Mtakatifu, naomba sema na mimi, unijaze nguvu, unijaze uwezo, nisije nikapotea, bali niwe mmoja wao wa watakatifu wanaokwenda katika ufalme ule. Niwezeshe Bwana, Roho Mtakatifu, nijaze uwezo, nijaze nguvu kila siku, kila saa, katika jina la Yesu. Niongoze Bwana, unisaidie Bwana, neema yako isinipungukie, neema yako isinipungukie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Roho wako siku zote nikakutumikie maisha yangu yote, maisha yangu yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote cha adui toweka, toweka, toweka kwa jina la Yesu. Mawazo yangu, fahamu zangu zikatakasike, zikaponyeke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Baba mwenye neema, mwenye rehema, ninaomba nitazame kwa huruma na neema, univute kwako, univute kwako, univute kwako. Kuna watu hawaongei, sio wana shida gani? Sema nivute kwako kwa jina lako Yesu, nivute kwako kwa jina lako Yesu. Niwezeshe Bwana, niende na mapenzi yako, niyatende mapenzi yako kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku, nikujue wewe na uweza wako wa kufufuka kwa jina la Yesu. Nikujue wewe na uweza wako wa kufufuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nijaze neema yako, nijaze nguvu zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nipate kushinda na zaidi ya kushinda, na yaweza mambo yote. Sema na yaweza mambo yote, sema na yaweza mambo yote, katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye anitiaye nguvu. Yesu Kristo, Roho wako anijaze nguvu, anijaze uweza, anijaze uweza, naweza kushinda na zaidi ya kushinda. Roho Mtakatifu, niwezeshe tena, nisaidie tena kwa jina la Yesu. Kila mtego niliyowekewa kwa jina la Bwana na uvunjike na uharibike na uharibike. Paza sauti, sema uharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila cha shetani, kila cha giza, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu ikunenee mema, uweza utokao juu ufuatilie maisha yako, ufuatilie maisha yako, maisha yako yapate kibali, maisha yako yapate uwezo, yapate nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho uweza akujaze uweza, akujaze nguvu katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikawe na watoto wako, ikawe na watu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tawala Roho wa neema. Omba tu, omba tu mbele za Bwana.
Huyu mtoto, watu wote, makutano yote tunyoshe mkono mbele kwenye madhabahu kwa ajili ya huyu mtoto. Wacha tuseme kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ewe adui, shetani mharibifu, kuanzia sasa tunakupiga kwenye lile boma, kwenye ile nyumba, kwenye lile anga, kwenye hii familia, kwa mtoto huyu na wazazi wake. Bwana Yesu, damu yako ikafanye vita kuanzia sasa, ikafanye vita kuanzia sasa. Roho za nyoka, miungu yote na maagano yote kuanzia sasa yakapigwe kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi zinazomfuatia tunazipiga kwa jina la Yesu, tunazipiga kwa jina la Yesu, tunawateketeza kwa jina la Yesu. Haya, haribu uchawi wote na uganga wote kwa jina la Yesu. Roho za uchawi na uganga toweka, nguvu za ushirikina haribika kwa huyu mtoto, tunawapiga kwa jina la Bwana. Haya maroho ya giza ya kumbadilisha, hatabadilishwa, hatageuzwa, hatageuzwa, hatabadilishwa. Shetani mharibifu, tunakuharibu kwa jina la Yesu, tunakutupa nje, tunazipiga hizo nguvu za giza, tunazitupa nje kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi toka, achia, toka, achia, toka, achia. Tunazivunja nira kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe mtesi, toka, vunjika na kazi zako. Asante Yesu kwa uweza wako juu ya mtoto huyu. Naiomba damu yako ifunike, damu yako inenee mema, damu yako inenee mema, damu yako itakase, damu yako ifunike, damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo ikafanye vita na hao wote wa gizani kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, chochote cha mauti toka, achia kwa jina la Yesu. Yes.
Roho za kichawi toka ndani, toka, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje.
Damu ya Yesu imhamishe kutoka kwenye mashimo, kutoka kwenye makaburi, kutoka kwenye maagano ya giza.
Wewe roho chafu, roho za uharibifu, toka mara moja, hama mara moja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe mtoto, hamishwa, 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 hamishwa kwa jina la Yesu. Toka kwenye giza kwa damu ya Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe shetani mharibifu, huna uhalali juu ya mtoto huyu, huna uhalali juu ya huyu mtoto, huna uhalali juu ya huyu mtoto, huna uhalali juu ya huyu mtoto, huna uhalali juu ya huyu mtoto.
Roho zote, ndoto chafu, futika, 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 ndoto chafu, futika, futika kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Damu ya Yesu ifunike kwa jina la Yesu. Hata kwa walivyosema, hata kwa wanavyotaka, tunafunga na kuvunja na kuharibu yote ya giza yasambaratike kuanzia sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Futika ndoto chafu, futika, futika kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Ficha damuni wa Yesu na wazazi wako na ile nyumba, moto kwa wake vya shetani vikateketee vyote. Malaika nenda kwenye ile nyumba sasa hivi, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa ulinzi, nenda piga, vuruga vyote vile adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes. Wadada hapo wawili, sogea, sogea tu, sogea kabisa mbele. Yes. Sogea tu wadada. Inua tu mikono juu. Mbona mna wasiwasi?
Inua mikono juu.
Baba, asante kwa uweza wako na kwa uwezo na kwa ukuu wako. Naomba nguvu zako ni kuu na uweza wako ni mkuu. Ile neema yako ni kuu na uweza wako ni mkuu. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nguvu yoyote inayofuatilia vijana, roho yoyote inayofuatilia watoto, mabinti, wavulana, nguvu za uchawi, nguvu za uganga, roho ya kufishwa, kwa jina la Yesu ninawaamuru, ondoka, achia maisha huyu, toka haraka kwa jina la Yesu. Navunja kila agano, kila agano, kila mpango wa giza unaofuatilia maisha yake, ninaupiga kwa jina la Yesu. Toka, achia haraka. Inua uso wako tu, usiangalie chini. Hiyo neema yako Bwana imjaze kila cha giza, toka kwa jina la Yesu. Vikwa nguvu, nuru ikuangaze, uharibifu wote toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikupe uzima, nuru na nguvu. Giza toka, achia kwa jina la Yesu.
Jazwa neema, jazwa nguvu mpya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuna shida unakuwa unapata dada kwenye ndoto, mwambie huyo mama kama unaogopa kusema.